Rabi'uhum kalbuhum, wakumsema vibaya. Kwa hiyo dua fadl majalis, subhanaka allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Dua hii katika kila kikao cha aina yote cha dunia au cha dini. Na ukijua Muislam istighfar ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisoma zaidi, utafurahi au utafurahi? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisoma rabbighfir li wa tub alayhi innaka anta tawwabur rahim. Na alikuwa anasema sallallahu alaihi wasallam, hebu muitikeni Mtume, ayuha nas, sema naam, tubu ila Allah, enyi watu tubuni kwa Allah, wastaghfiruhu, na muombeni msamaha, mtakeni msamaha, fa inni atubu ilayhi ma'ata marra fil yawm, kwani mimi natubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa siku moja mara 100. Huyu ambaye alishasamehewa madhambi yake yote aliyopita, ndugu za Waislamu. Na hakuna istighfari utakayoleta nzuri, ndugu yangu Muislamu. Sasa tuone aina za istighfari ili tupate kumaliza. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema man akthara min al-istighfari, man lazima al-istighfari, atakayelazimisha nafsi yake akawa mwingi wa kufanya nini? Istighfari, ja'ala Allahu lahu min kulli hammin faraja, Mwenyezi Mungu atamjaalia katika kila huzuni faraja, wa min kulli dhiqin makhraja, na katika kila dhiki, kila dhiki ulionayo, deni, sijui nini, mme hayuko sawa, mtoto mlevi, mme mlevi, mke sijui nini, balaza, Allah atakupatia njia ya kutokea. Warazakahu min haythu la yahtasib, na atakuruzuku kwa njia usiyotegemea. Alikuwepo daia, mwanamke mmoja anatoa mawaidha, sawa? Siku hiyo baada ya kutoa mawaidha akaijiwa na mwenzake, mwanamke mwenzake, anamwambia mimi nina taabu sana katika maisha yangu. Taabu yako nini? Samahani, mume wangu mlevi wa drugs, haishi nyumbani, akija ni kutushughulikia, kutupiga, kufanya hivi, Yani ndio kazi yake, ndio balaa kubwa hili. Drugs limetuletea balaa katika nyumba. Sina mume, nina balaa mimi. Akamwambia uko wapi wewe na istighfari? Uko wapi wewe na istighfari? Uko wapi wewe na istighfari? Asema itafanya kazi hata kwa lile mume. Asema naam, fanya istighfari, utakuja kuniambia siku fulani. Basi akaenda yule mke kufanya nini? Istighfari. Ikapita miezi, sio mwaka, miezi. Akaja kuhudhuria huyu mke katika muhadhara wa daia yule aliyomnasihi kufanya istighfari. Baada ya kumaliza muhadhara wake akamwijia, asema unakumbuka? Sema nikumbushe. Asema mimi ni fulani ulioniambia nini nifanye istighfari kwa nia ya kumtengeneza mume wangu. Anasema wallahi mume wangu sasa hivi ametubu, na mume wangu sasa hivi ni mtu wa msikiti. Mume wangu alikuwa anaishi nje, sasa hivi natamani atoke, hatoki. Natamani atoke, atoke, ili baba alitoke ili. Natamani atoke, hatoki. Atoke nipate kusafisha nyumba niweke sawa kwa ajili yake, hatoki huyu. Na tumeishi maisha mema, watoto wangu wamekuwa wakufaulu, maisha yamekuwa shwari. Kwa sababu gani? Ya istighfar. Ewe unahangaishwa na mume wa aina hii, ewe unahangaishwa na mtoto wa aina hii, uko wapi wewe na istighfari? Na Mtume Muhammad, nani nauliza kwanza, nani anayetaka siku ya kiyama afurahi? Sisi wote. Sasa kuna kitu kitakachowafurahisheni siku ya kiyama, mtaka kukijua? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tutafurahi tu inshallah, semeni amin. Tutafurahi, tutafurahi. Na kitakachotufurahisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, kwa nini anasema tutafurahi? Namfanyia dhanna nzuri Mwenyezi Mungu aliyetuwafikisha kuja hapa, anatutakia mema siku ya kiyama. Sasa sikia, biidhnillah, anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tuba, amefaulu, atafanikiwa. Wakasema wengine tuba ni mti peponi. Mti peponi ina maana umeshaingia wapi? Umeshaingia wapi? Umeshaukata shekhe, shaukata. Pepo si masahara. Sasa anasema tuba, amefaulu, amefanikiwa.
Liman wajada fi sahifatihi yawm alqiyama istighfaran kathira. Sema ni astaghfirullah, sema astaghfirullah, sema kule astaghfirullah. Wewe unayeniona sema astaghfirullah tena na tena na tena na tena, astaghfirullah al-aliyyul azim wa atubu ilayhi. Anasema amefaulu. Nani huyo Rabbi? Ni yule atakayekuta siku ya Kiyama katika daftari lake, katika kitabu chake, katika sahifa yake nini? Istighfari nyingi. Istighfari zina aina yake, na hakuna istighfari nzuri utakayoileta kama istighfari inaitwa sayyidul istighfari, bwana wa istighfari zote. Laiti kila mtu ahifadhi na ahifadhishe nani? Watoto wake. Ahifadhishe nani? Ndugu zake. Amuhifadhishe nani? Mkewe, mumewe. Allahumma sayyidul istighfari inasema hivi, hifadhini na kuhusieni. Semeni inshallah. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'at a'udhu bika min sharri ma sana'at abu'u laka bini'matika alayya wa abu'u bidhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Nitaisoma peke yangu. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduk wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'at a'udhu bika min sharri ma sana'at abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Aina ya pili ya istighfari, rabbi ighfir li ma qaddamtu wama akhartu wama asrartu wama a'lantu wama anta a'lamu bihi minni anta almuqaddim wa anta almuakhir la ilaha illa anta. Aina ya tatu ya istighfari, Allahumma ighfir li jaddi wa hazli wa khata'i wa amdi wa kullu dhalika indi. Aina ya nne ya istighfari, rabbi ighfir li dhanbi kulluhu diqqahu wa jullahu sirrahu wa alaniyatahu ma alimtu minhu wa ma lam a'lam. Aina ya tano ya istighfari, Allahumma inni astaghfiruka min kulli dhanbin tubtu ilayka minhu thumma udtu fihi wa astaghfiruka min kulli ma wa'adtuka bihi min nafsi thumma lam ufi laka bihi wa astaghfiruka min kulli amalin aradtu bihi wajhaka fakhalatahu ghayruk wa astaghfiruka min kulli ni'matin an'amta biha alayya fasta'antu biha ala ma'siyatik wa astaghfiruka ya alim al-ghaybi wash-shahada min kulli dhanbin ataitu bihi fi diya'i an-nahari wa sawadi al-layli fi mala'in wa khala'in wa sirrin wa alaniyatin ya halim. Aina ya sita ya istighfari ni istighfari ya Nabiyullahi Adam na Hawa, rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Aina ya saba ya istighfari ni istighfari ya Nabiyullahi Yunus alayhi salam, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Aina ya nane ya istighfari, astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi. Aina ya tisa ya istighfari, subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Aina ya 10 ya istighfari ni istighfari ya Bwana Muhammad sallallahu alayhi wasallam, rabbi ighfir li wa tub alayhi innaka anta at-tawwabur rahim. Aina ya 11 istighfari, rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Aina ya 12 istighfari ni istighfari ya malaika, rabbana wasi'ta kulla shay rahmatan wa ilma faghfir lil ladhina tabu wattaba'u sabilaka wa qihim adhab al-jahim. Alafu kisha ndugu zangu Waislamu, istighfari ya mwisho ni istighfari nyepesi kabisa. Sema astaghfirullah. Ndio hiyo ya mwisho ambayo ni Istighfari ya kusema astaghfirullah peke yake. Kisha ndugu za Uislamu,